Ya, ni Charles Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa Samiarism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Niendelee kusema tukiwa kwenye kueneza huu Samiarism ambao ni upi? Ni zile ala nne alizoasisi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko, kujenga upya. Lakini tumemwona pia Mheshimiwa Rais katika upendo, udugu, umoja, amani, msamaha, haki, urafiki na ujirani mwema, na huu ndio Samiarism. Kama ninavyosema, tuko mbioni kwenye kuwaletea jarida ambalo litachambua huu Samia ala nne: kijamii, kisiasa, kiuchumi, kidiplomasia, michezo na burudani, lakini pia na hiyo hivi viambata: upendo, udugu, umoja, amani. Kwa hiyo jarida litachambua. Na tukiwa katika kueneza huu Samia ni pamoja na kutaja baadhi ya miradi iliyotekelezwa kwenye wilaya, kwenye mikoa, na miradi mingine mikubwa tutaendelea kuitaja kwenye makongamano yetu na watu ambao tumewaandaa ambao ni waandamizi wa Samiarism taifa. Leo nitaongea yaliyofanyika kule Monduli baadhi, maana mambo ni mengi yaliyofanyika Monduli chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Mheshimiwa mbunge mpenda watu huyu Fred Lowassa, Mheshimiwa Fred Lowassa. Miradi ya maji imeimarika kule Monduli, kwa kuna changamoto ya maji. Sasa mradi wa maji Monduli sasa hivi uko vizuri. Kwa hiyo wakazi wa Monduli wanapata maji safi na salama. Lakini pia malisho, wametengewa malisho ya, anaposema malisho maana yake kule ni Wamasai mnajua wanafuga. Kwa hiyo kuna malisho yametengwa sasa na mifugo yao inaendelea kupata chakula. Lakini pia ardhi pamoja na majosho ya kuoshea. Kwa hiyo masuala ya malisho pamoja na ardhi sasa kule Monduli chini ya Fred Lowassa mambo ni mazuri. Lakini pia kwenye upande wa kilimo tumeona na kuna jarida ambalo lipo kule Monduli naeleza kule Monduli, lakini tunaposema wacha tuseme upande wa kilimo sasa Monduli wanalima. Tumeona kuna mazao ya kibiashara, nyanya na mazao mengine, na wamewezeshwa na serikali. Lakini pia upande wa utalii tumeona kuna jengo Boma Lodge ambayo limejengwa kitalii na masuala mengi ya kitalii. Hata watalii kuna ambao baadhi wanakwenda kule kufanyaje, kulala kule. Kwa hiyo kuna hela zinabaki kule Monduli. Lakini tunaona kwenye upande wa madini kuna madini wanaita magadi soda, na yenyewe yamepatikana kule Monduli, sasa yanauzika magadi soda, na yenyewe pia imekuwa ni sehemu ya.